Oh yeah, mambo vipi mtazamaji wa Trend TV bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update hii hapa, na hii leo bwana inamuhusu Diamond Platnumz. Bwana Diamond bwana, kuna vitu ambavyo vilitokeaga huko zamani kati yake yeye na Ommy Dimpoz, lakini finally tunaweza kusema kwamba vimekwisha. Bwana, vimekwisha, walishavimalizaga mitandaoni, lakini hawajawahi kukutana uso kwa uso. Lakini baada ya hayo yote kutokea ni kwamba siku ya juzi kulikuwa kuna shughuli Haji Manara bwana alihosti party ya kusherekea miaka 10 ya media yake na kuintroduce baadhi ya wafanyakazi wake wapya. Umeona bwana. Sasa katika sherehe hizo ambazo alizifanya Haji Manara nyumbani kwake, aliwaalika watu wengi sana. Aliwaalika wanamichezo wengi, watu ambao ni wachambuzi wa michezo na pia vile vile watu wengi mashuhuri, viongozi, machawa, watu yani ma celebrity walikuwa wengi kweli siku hiyo katika pale nyumbani kwa Haji Manara. Na pia vile vile kitu ambacho kilikuwa ni very exciting pia ni kwamba Haji Manara ana ushirikiano mzuri sana na Wasafi kwa ujumla. Walikuwa pale wakina Sallam SK, Baba Levo pamoja na watu wengine kibao, lakini pia alikuwepo Ommy Dimpoz ambaye pia ni moja kati ya watu ambao ni watu wa karibu sana na Haji Manara, ukizingatia kwamba Ommy Dimpoz kwa namna moja au nyingine ni mfanyakazi wa Yanga kutokana na kwamba yeye ni yupo katika creative department ya GSM pale. Na GSM tunafahamu kabisa kwamba ndiye mdhamini wa timu ya Dar es Salaam Young Africans almaarufu kama Yanga. Na Ommy Dimpoz obviously moja kwa moja anakuwa kama vile ameungana nao, na yeye pia anakuwa ni mfanyakazi wa GSM, ambapo pia anakuwa kama vile ni ana ukaribu fulani hivi na timu katika mambo ya kiufundi zaidi, ana ukaribu pia na timu ya Yanga, japokuwa yeye ni shabiki wa Simba. Sijui kama inakuwa ime make sense, lakini hivyo ndivyo hali jinsi ilivyo. Sasa Ommy Dimpoz alikuwepo pale, ukizingatia kwamba Manara pia ni moja kati ya wanayanga, so Ommy Dimpoz naye pia alikuwepo pale, na Manara pia ana ukaribu mkubwa sana. Manara ana ukaribu wa hali ya juu na Diamond Platnumz. Hicho ndo kitu ambacho tumekinotice ni kwamba Manara ana ukaribu wa hali ya juu na kijana Diamond Platnumz. So Manara bwana alimwalika pia Diamond. Sasa katika hii sherehe ni kwamba Diamond na Ommy Dimpoz walialikwa katika sehemu moja na walikaa sehemu moja, na hii event bwana ime make headline kweli kweli kutokana na uwepo wa wawili hao sehemu hiyo moja kwa usiku huo. Yani Manara amewakutanisha Ommy Dimpoz na Diamond Platnumz. Lakini kitu ambacho unaweza ukawa unauliza kwamba kwa nini tumekuwa watu wengi sana wamekuwa wanajali sana hii issue kwamba Ommy Dimpoz na Diamond na nini, ni kwamba tukirudi nyuma kwenye historia tunakumbuka kwamba Ommy Dimpoz na Diamond walikuwa marafiki mpaka kuna kipindi Ommy Dimpoz akawaga anaitwa watu wanamuita Ommy mkia wa Diamond. Umeona? Yani kwamba Ommy Dimpoz alikuwa anamfuata Diamond almost kila sehemu. Yani kila sehemu ambayo Diamond anaenda, Ommy Dimpoz naye yumo. Kama unakumbuka ni hiyo ilitokea baada tu ya Diamond kufanya ile number 1 remix, akaja akafanya kazi na Iyanya kama unakumbuka. Ommy Dimpoz alikuwepo yuko Bennett sana na Diamond. Yani walikuwa ni marafiki wa karibu mno. Sasa inasemekana kwamba issue bwana ilikuwaga ni nzito kweli kweli kiasi kwamba kuna jambo lilitokea wakajaga wakagombana vibaya mno. Yani kulikuwa kuna ugomvi mkubwa kati ya Ommy Dimpoz na Diamond Platnumz. Umeona bwana. Sasa katika ule ugomvi, bahati mbaya ugomvi wenyewe, siri ya huo ugomvi bado haijawekwaga wazi, lakini kuna kitu ambacho kikaja ikatokea huko mitandaoni ikafanya Ommy Dimpoz na Diamond hatujawahi tena kuwaona karibu, hatujawahi kuwaona wakishirikiana kwa lolote wala kusaidiana lolote lile. Hicho kilichotokea ni kwamba Ommy bwana katika ugomvi wake na Diamond wakahamia mitandaoni. Walivyohamia mitandaoni, Ommy Dimpoz bwana akaanza kumsema vibaya Diamond kiasi kwamba akamhusisha mpaka mama yake mzazi, kitu ambacho tunafahamu kabisa kwamba mtu yoyote yule ambaye watu wengi sana hususan wavulana wengi sana sisi bwana waga tunawapenda sana mama zetu. Sasa kwa kitu ambacho Ommy Dimpoz alichokifanya kumhusisha mama yake Diamond katika ugomvi wao, hicho kitu kilimkera mno Diamond, na Diamond hakujibu, hakusema chochote, ila kila mtu alikuwa ameshaelewa kwamba Diamond amemind. Umeona? Kutokana na kwamba utani wenyewe ambao aliuleta Ommy Dimpoz ulikuwa ni mbaya, kwamba yeye yani hata mimi mwenyewe kuongea najisikia vibaya. So ni issue ambayo kiukweli haikuwa nzuri. Umeona? Baada ya hapo ni kwamba Ommy Dimpoz akajaga akaweka mambo sawa mitandaoni, lakini still at that time Diamond alikuwa hataki kufanya chochote na Ommy Dimpoz. Kwa hiyo kuna hilo bifu ambalo watu walikuwa walizungumzii, lakini ilikuwa inaeleweka kabisa wazi kwamba Diamond na Ommy Dimpoz wamekorofishana, hawapo kwenye good terms. Sasa baada ya siku kwenda, Ni kwamba kuna interview ambayo alikujaga akaifanya Ommy Dimpoz na akaliaddress hilo swala, akasema kwamba da, kweli kipindi kile niliteleza na nilikosea sana kumuingiza mama mtu katika hiyo issue, kitu ambacho kilimkwaza sana Diamond. So Ommy Dimpoz alifanya interview na media ya Diamond Platnumz, nazungumzia media ya Wasafi, ambapo Ommy bwana akalielezea hilo swala akasema kwamba yeye kwanza kabisa alichokifanya moja kwa moja aliendaga kumuomba msamaha Mama Dangote mwenyewe moja kwa moja. Yani Ommy aliamua kwenda kumuomba radhi mama yake na Diamond Platnumz ambaye yeye Ommy Dimpoz alimuhusisha katika ugomvi wake. Yani in short ni kwamba Ommy Dimpoz alijiita, alimwambia Diamond yeye ndio baba yake. Yani kwamba yani Ommy Dimpoz alimwambia Diamond, yani Ommy aliandika kwamba usilete maneno mengi wakati mimi ni mzazi wako. Yani kwamba Ommy alijiita yeye ndio baba wa Diamond. Nadhani umeelewa sasa hapo, akamhusisha pia na Mama Dangote, kitu ambacho ndio maana hii issue ikawaga kubwa sana. Sasa Ommy akajaga kuhojiwa na Wasafi akasema kwamba hili swala lishaisha na yeye ameshazungumza na Mama Dangote, amemwomba radhi, kwa hiyo yameisha. Na hata Mama Dangote naye pia alikujaga akafanywa interview akasema yeye hana shida na yoyote yule, wote ni wanaye. Umeona Mama Dangote anajua sana kujibu watu na anaonekana ana busara sana na alijibu vizuri kweli hilo swali alipokujaga naye pia kufanywa interview baada ya Ommy kufanywa interview. So lakini hawa wawili hatujawahi kuwaona wakiwa karibu. Umeona bwana, hawa wawili hatujawahi kuwaona kabisa wakiwa karibu. Hapo namzungumzia Diamond na Ommy. So hiyo siku ya jana bwana ndio tukawaona wakiwa karibu katika sherehe hiyo ya Haji Manara. So imemake headline kweli kweli. Kwa hiyo kama ulikuwa ufahamu nini kilitokea na nini, nadhani hapo utakuwa umepata mwanga kidogo kuhusiana na hii situation. Kwa hiyo bwana Ommy bwana alikutana na Diamond live face to face, uso kwa uso, wakapeana mikono, wakakumbatiana and then mambo mengine yakaendelea. Baadaye Manara pia alipataga fursa ya kuzungumza, akalizungumzia ili swala pia, ambapo Baba Levo akasema kwamba wewe haya ya kuhusu, nyamaza, yameisha ishaga zamani. Umeona Baba Levo alikuwa anamzuia Manara kulizungumzia sana kwa sababu angekuwa kama vile anataka kuyaibua tena mambo upya. So hivyo ndivyo mambo yalivyo. So uso kwa uso, Ommy na Diamond Platnumz. So watu wengi sana wamekuja kuzungumzia hii issue, wamekuja kuweka maoni yao huko mitandaoni kuhusiana na hili swala la hawa wawili kukutana. Kuna mtu mwingine amekuja ameandika kwamba bwana, mbona wamesalimiana kinafiki sana, hebu angalieni vizuri. Umeona kuna watu wanasema kwamba yani Ommy na Diamond wamesalimiana kinafiki. Kuna mtu anasema kwamba bwana Asake wa Tandale akitokeza sehemu lazima watoto wazuri waitike bila kuitwa. Kuna mtu amesema bwana hakuna usalama hapa, sidhani kama hawa wawili wamemaliza haya matatizo. Kuna mtu mwingine anasema kwamba bwana Baba Levo mbona amekuwa kama Onesmo, yani Baba Levo amekuwa kama bodyguard. Kuna mtu amesema dai bwana Simba tunamuona na zake Rasta. Akasema dai bwana Baba Levo anatuacha hoi. Bwana kama yameisha basi ni vizuri, hawa ni watoto wa kiume, mambo huwezi kuyaweka rohoni. So yeah. Kuna mtu amemuita Diamond Kwavu wa Tandale. Ya hii style mpya ya nywele ya Diamond bwana, watu wanaifananisha sana na style ya nywele ya Kwavu, watu wanasema kwamba amemkopi. So hivyo ndivyo mambo yalivyo. Ukiwa kama mdau, nadhani utakuwa umeshapata uelewa kidogo kuhusiana na hili tukio. Hebu tuwekee maoni yako pia katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia vile vile subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.